Ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi imeitaka kampuni ya ujenzi ya MECCO kuongeza kasi ya utendaji kazi katika barabara ya Wete Chake ili ikamilike kwa wakati na kuwaondoshea usumbufu uliokuwepo kwa muda mrefu kwa wananchi wanaotumia barabara hiyo. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Yahya Rashid Abdallah alipokuwa akitembelea na kukagua ujenzi wa barabara hiyo yenye kilomita 22.1. Amesisitiza kuwa wananchi wanachohitaji ni kuona barabara yao inamalizika kwa wakati na kutumia katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii.
Changamoto zilizokuwepo ni changamoto za kufanyiwa kazi, kwa sababu kuna kitu ambacho kinafanyika kinachoonekana. Kwa hivyo tukazeni spidi ili tuweze kwenda na muda. Wananchi wetu hawahitaji kitu, wanachohitaji kuona barabara wanaitumia.
Kwa sababu wewe ni shahidi, ukiangalia humo katikati, hata kama kuna maeneo kweli hayajalipwa, lakini kuna mengine bado ya, hapa unahisi sasa hapa hapahitaji hata fidia hapa, fahamu, lakini bado bana hapaja kuna matengenezo.
Mhandisi wa ujenzi wa kampuni ya MECCO Nasor Ramadhan Koloa amesema kampuni yao imejipanga kuongeza vifaa vya ujenzi katika kuimarisha utendaji kazi na kukamilisha kwa wakati uliokusudiwa.
Ila sasa changamoto kubwa ambayo nani sasa hivi ilikuwa ni upande wa miundombinu ya umeme pamoja na structure hizi haya majumba ya watu. Lakini kwa upande wa umeme naona spidi kidogo imeongezeka, kwa sababu umeme ilikuwa ni sehemu yetu, inabidi tu compensate sisi, hapo ndo wanafanya. Kwa hiyo obligation sisi tunaifanya, tukilipa wao wanaendelea. Nadhani mpaka sasa hivi tushalipa mpaka kilomita 12, tunasubiri invoice nyingine ili tulipe mpaka mwisho wa mradi.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Khadija Hamis Rajab amesema wizara hiyo itahakikisha inakamilisha taratibu zote za kifedha, huku mkurugenzi mtendaji wa Baraza Zanzibar Mbaruk Juma Mbaruk amesema kwa sasa ujenzi huo umefikia 8%.
Lakini sasa tatizo kubwa sisi mheshimiwa sasa hivi ni fidia ndio inayotukwamisha, kwa sababu tumemwambia apite kwenye baadhi ya maeneo na anapita, lakini unakuta akipita aizunguke nyumba, alafu nyumba labda ibakie katikati inaning'inia. Utakuta kwamba ule usalama wa wananchi pia nao ni mdogo, na mwananchi hawezi kuondoka kama hujampa fidia yake. Kwa hiyo mwananchi si kikwazo, wala kwa sasa hivi hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba MECCO ni kikwazo. Ni sisi kwanza tukamilishe swala la ulipaji wa fidia, halafu sasa ndio tuangalie sababu nyingine zinazompelekea mjenzi kuwa hawezi kukamilisha. Sasa.
Leo hii tunaongea baada ya kuchukua hizi hatua tuko 8.8%. Ina maana katika kipindi cha miezi mitatu amefanya 5.3% ya kazi. Kuna improvement kubwa. Wakati mlipotembelea tuna miezi nadhani minane tangu tumeanza, kafanya 3.5. Miezi mitatu hii kwa juhudi ambazo zimepita tumepandisha 5.3%.
Ujenzi huo wa barabara ya Wete Chake ambao unatarajiwa kugharimu jumla ya bilioni 23.6. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.